Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana.
Kama uko na 50 years nyumbani, ende ukae nyumbani.
Kila mtu ajipange.
Wazee wamekuamilia kwa hizi makazi.
Wananchi ndio wanaamua.
50 years enda.
Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya.
Ametoa nywele white aoni.
Hakuna problem.
Anafanya nini Nairobi?
Pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi.
Usijitokeze mahali popote.
Story finish.
Hey, usiwahi sema hivyo. Usiwahi sema hivyo.
Imagine tumebakisha only 2 years tufike general election.
Kila mtu ajipange.
Kwani wewe haujipangi ama namna gani?
Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana.
Ai, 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 ai.
Umeanza kujipanga mapema hivi?
Si ndio?
Hiyo sio poa. Mfanye kazi kwanza.
Hakuna problem.
Sasa mkianza campaign sahi, mtafanyia wananchi kazi kweli?
Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya.
Hapana, fanyeni maendeleo kwanza kabla 2027 ifike.
Pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi.
Unajua kuna wale wanaweza iba mtihani.
Wananchi ndio wanaamua.
Can it happen?
So unamaanisha 2027 developments ndio zitaweka watu kwa ofisi?
Story finish.
Okanga, wewe unaonaje hii statement ya rais?
Ruto is very wise.
Imagine anasema ati 2027 atapambana na sisi bila kuchoka, na vile tulikuwa na dreams za kuwania viti.
Wakenya tutumie akili.
Na mtumie tu hapa headache.
Si amesema pia sisi tujipange kupambana na yeye?
Usijitokeze mahali popote.
Kunaenda aje tena na yeye mwenyewe ndiye amesema tujipange?
Anataka kujua hao vijana viongozi wao ni wakina nani.
Ah, che.
Ama tuache viongozi wetu washughulikie hiyo maneno.
Gen Z haina kiongozi.
Okanga, unataka kusema sisi vijana tuachie wazee hii nafasi?
Are you stupid? Sasa hii tumedecide kama uko na 50 years nyumbani, ende ukae nyumbani.
You talk so much.
Look at this one. 50 years kaa nyumbani na mama yako.
Ni mdomo tu na hata choo hauna.
There is God.
Ngoja kifo yako, hakuna kitu hujawahi ona kwa dunia.
Wataenda kweli?
Wazee wamekuamilia kwa hizi makazi. 50 years enda.
Waende kufanya nini nyumbani na huko hakuna pesa?
Enda ukae na mama nyumbani.
Kwanza mimi kuna mwenye anafanya naye anasema nyumbani hawezi enda saa hii.
Unafanya naye kuna kitambulisho ile ya Moi.
Oh my days.
Ilikuwa inatosana hivi.
Mama we.
Na ule mzee wa kupiga mokimo alienda wapi? Tangia elections ziishe sijai muona.
Amekuwa Nairobi.
Hata mimi grandfather alikwama huko.
Anafanya nini Nairobi?
Si ni shamba boy huko kwa Muhindi.
Ametoa nywele white aoni.
Nilijaribu kumwambia aende ushago akasema ati old is gold.
Gold ya nini? Gold ya tabu.
Lakini hawa wanafaa kupelekwa nyumbani by force.
We will prepare. What? We will be prepared. We will prepare our people to get something.
Hiyo mwende mufanyie huko nyumbani. Anyway, jana tuliona mambo ya IEBC ikishughulikiwa.
Achana IEBC ya nini?
Don't ask me that stupid question.
Sasa wewe unaona tutafanya aje election bila IEBC?
IEBC ya nini?
Wewe tulia bwana, ama hujui William amesema tujipange 2027 iko karibu.
Mambo yako ya IEBC achana naye.
Nitawacha aje ikiwa hata baba alikuwa kwa hiyo shughuli ikiendelea?
Baba toka nje.
Ati unasemaje?
Apologize.
Enda mbali sana wewe, mjinga sana.